Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Tuko katika kutazama jambo linalosema kunena kwa lugha au somo linalosema kunena kwa lugha, kunena kwa lugha. Kitabu kinachotuongoza ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa nne. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, ukawakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen. Pendwa, bila shaka utafurahi sana kusikia haya ninayokuambia. Nami natamani sana ufurahie kusikia haya, sio tu kufurahia, lakini kujifunza na kupokea kitu. Leo tupige hatua. Tulishaangalia Roho Mtakatifu ni nani. Sasa leo tuangalie huyu Roho Mtakatifu alivyokuja, huyu Roho Mtakatifu alivyokuja, na tutaangalia kule mbele pia kazi yake, lakini tuangalie namna alivyokuja, alikujaje? Hapa mstari wa pili anasema kukatokea ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Hapa namna Roho Mtakatifu alivyokuja, hawa watu ukisoma kule sura ya kwanza walikuwa nyumbani wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi. Sasa ghafla, ilikuwa kama saa 3 hivi za asubuhi, ghafla kukatokea uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Huu tuuiteje? Upepo wa nguvu ukienda kasi. Tunaweza kuuita kwa jina la kisasa kimbunga. Kimbunga. Kwa hiyo upepo huu ulikuwa sio wa kawaida. Ulikuwa una nguvu. Je, uliitikisa nyumba waliokuwemo? Biblia haisemi, lakini Biblia inasema ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ule upepo ukaijaza nyumba yote waliokuwa wamekaa. Sasa huyu Roho Mtakatifu alikuja kama upepo wa kimbunga, kama upepo mkali. Alikuja akatikisa kwa namna alivyoweza kutikisa. Maana anaposema upepo wa nguvu ukienda kasi, maana yake alikuja kwa kasi kweli kweli, akaingia moja kwa moja nyumbani walimokuwa wameketi, akaingia moja kwa moja nyumbani walimokuwa wanafunzi wameketi, ukaijaza nyumba waliokuwa wamekaa. Kwa hiyo naweza kusema upepo huu ulikuwa ni upako uliokuja ukaingia ndani ya nyumba ile waliokuwa wameketi. Sasa kitu kingine kilichotokea namna alivyokuja, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Kwa hiyo hapa tunaona moto ukitokea, moto ukatokea ndani ya ile nyumba, moto ukatokea. Lakini moto huu ajabu ni kwamba ulikuwa hauwaunguzi. Maana kama ungekuwa unawaunguza bila shaka ungewamaliza kabisa kabisa, lakini moto huu ulikuwa hauwaunguzi. Kwa hiyo kulikuwa na mchanganyiko wa moto katika upepo ule, ila moto ule haukuweza kuwaunguza. Maana ungeweza kuwaunguza basi wangeisha kabisa, wangeteketea na kuisha kabisa. Kwa hiyo upepo huu ulikuwa ni upepo uliochanganyika na moto. Moto wake ulikuwa ni moto gani? Moto huu tunaupata pia katika Injili ya Mathayo sura ya kisoma Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Yohana alisema haya maneno, anasema Kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja mtu nyuma yangu mwenye nguvu kuniliko mimi, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo huu moto ndio ulikuja kutokea siku hii. Moto huu aliusema Yohana Mbatizaji akasema atakuja atawabatiza kwa maji na kwa Roho na kwa moto. Atawabatiza kwa Roho na kwa atawabatizeni kwa Roho na kwa moto. Kwa hiyo huyu Roho alikuja kama moto pia. Lakini ukisoma pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kwa hiyo anasema hivi, ukianzia mstari wa 4 anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Sasa jambo ninalotaka kuonyesha hapa, huyu Roho Mtakatifu ndiyo aliyetajwa pia katika Matendo ya Mathayo Mtakatifu sura ya 3 na Yohana. Hapa pia Luka anamtaja Roho Mtakatifu kwamba kipindi kijacho tutaangalia kazi yake hasa, kazi za huyu Roho Mtakatifu aliyeshuka kwao, ndicho kipindi kitakachofuata. Lakini kudokeza kwamba kipindi kijacho tutaangalia kazi zake ikiwemo kazi ya kuwabatiza. Kitu muhimu hapa nilichotaka uone kwenye kipindi hiki ni kwamba namna alivyokuja huyu Roho Mtakatifu. Alikuja kwa namna isiyo ya kawaida. Alikuja kwa namna ambayo walishangaa watu wote waliokuwa pale Yerusalemu. Iliwashangaza sana, kwa sababu upepo ulipiga katika nyumba moja tu, na upepo huu ukajaa ndani ya nyumba ile waliokuwa, na ghafla wale watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ulikuwa kama moto. Ulikuwa kama moto. Huu moto kazi yake ilikuwa nini? Ni sio kuwaunguza wao, lakini moto huu kazi yake ilikuwa ni kuunguza dhambi iliyokuwa ndani yao. Kama ujuavyo ni kwamba siku ya mwisho watu wataunguzwa jehanamu kwa moto. Lakini sasa ili usiende kuunguzwa, lazima dhambi yako iunguzwe. Kwa hiyo kilichounguzwa pale ni dhambi yao iliyokuwa ndani yao, ndio iliyounguzwa na ule moto. Kwa hiyo moto ule ulikuja kuondosha, kuwatakasa na kuharibu kabisa na kuwatakasa kabisa kuwa safi. Kazi ya moto ni kuunguza, lakini kazi ya moto pia ni kuboresha. Kwa hiyo moto ni kuboresha pia. Wale wapishi wanafahamu hutumia moto kupika chakula na kuleta chakula kizuri. Kazi inayotumika ni moto. Kwa hiyo moto una kazi ya kuunguza, lakini una kazi pia ya kuleta kitu fresh. Wengine wanafahamu, na hasa dhahabu. Dhahabu ili itoke nzuri, ili iweze kutumika kama pete, kama mkufu, lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo na wao ilibidi wapitishwe kwenye huu moto, sio wao, lakini dhambi iliyokuwa ndani yao ilibidi iteketezwe ili wao watoke fresh, wakiwa fresh kwa kazi iliyo mbele yao. Mungu akusaidia, akubariki. Tukutane tena wakati mwingine katika kipindi kinachokuja. Najua utakifurahia na kitakuwa bora na cha kukufurahisha. Asante na Mungu wa mbinguni akubarikie sana. Amen.